Sasa huyo mtu alivyokuwa Konde Gang alikuwa na influence gani?
Pia
Alivyotoka Konde Gang amepunguza nini? Kwanza ndo watu wametoa mahiti sasa hizi ndo yameshika manambari moja huko duniani. Sijui unaelewa, watu ndo wameshinda na matuzo kabisa. Wengine wanaweza kuona walikuwa kama ni makupe, walikuwa pale kama machawa fulani hivi ambao walikuwa pale kwa ajili ya kurudisha nyuma kimuziki. Sasa hizi ni rahisi Diamond kuwekeza hela kwa Baba Levo kwa sababu anaamini inaweza ikarudi kwa kuropoka.
Na haogopi.
Na influence yake kwenye midomo ya watu haikauki. Kwa sababu sasa hizi, hebu niambie nyie waandishi wa habari, mmeitwa kwenye interview, H Baba, Baba Levo, mtaenda kwa nani?
Kubwa. Ah, Baba Levo ana ushawishi saizi.
Kwa nini? Kwa nini msiende kwenye H Baba? Kwani H Baba hayupo?
Ah.
Si msanii mkubwa? Si chawa yule? Haya, tuondoe Baba Levo. Kuna Mwijaku, kuna H Baba. Kuna interview inahitajika, mtaenda kwa nani?
Kwa DC Mwijaku.
Kwa nini DC Mwijaku na sio H Baba?
Kuna content.
Swali langu la mwisho. Kuna Mr. Mwanya pale au kuna Stan Bakora, kuna H Baba. Interview mtaenda kwa nani?
Teacher, acha kunigombanisha na.
Sikugombanishi, ila nakwambia uhalisia. Ujue kwamba anazidiwa hata ukimweka. Kuna yule conductor yetu, yule conductor wa daladala Joti, anaenda kufanya na Joti yuko TV sasa hivi na EFM.
Ah, yule mwamba yule. Ndugu yenu yule.
Yule ukimweka hapa sasa hizi na H Baba watu watamkimbilia yule. Maiki zote zitaelekezwa kwa yule chali. Kwa sababu ataonekana na content na ataongea content kuliko H Baba. So huoni kama hiyo ni fedha? Influence yako imeshuka kiasi hicho afu bado unaendelea kuropoka ropoka tu hapa chape cha lololo. Nini? Kaa tulia. Kama umejiwekeza, umejenga, fungua biashara zako, simamia, endelea na mambo yako. Mziki umekushinda, jifungie chumbani, endelea na mambo yako, fanya biashara nyingine.
Teacher, na kwanza kabisa kabla ya hili na kuomba tu niwie radhi na kwa niaba ya mashabiki na wafuasi wa Hatua TV, tunaomba utuwie radhi, lakini hakuna namna, inabidi tulizungumzie. Unajua, nadhani utakuwa ni mashahidi, teacher hapendi sana kuwazungumzia machawa na anasema ni watu ambao tutaki kuwapa airtime kabisa kwa sababu wanatuharibia game. Lakini katika hili natamani tulizungumze kwa sababu limekaa kimuziki zaidi na linaweza kawa na afya zaidi kwa muziki wetu, au pia kuna tija ya sisi kulizungumzia ili basi hata wale ambao wana mkanganyiko kama ilivyokuwa kwangu na wao wapate kitu cha kuzungumza. H Baba alikuwa anafanya support ya kupromote ngoma ya Mocco Genius, yupo na Marioo, ni inaitwa Mimi Nawe Remix. Ameandika maneno mengi ya kuisifia ile nyimbo, akamsifia Marioo kwamba ni mtu ambaye ukimshirikisha hajawahi kuharibu, lakini pia akampongeza Mocco Genius huku akiwasisitiza Watanzania kwamba wanatakiwa kumtazama zaidi na kumzingatia kwa sababu ni mkali kwenye maandishi na anajua anachokifanya. Lakini akaongezea kwamba ile nyimbo yeye ndo aliiandika. Na kama Mocco Genius na Marioo atakataa, tumuite yeye mwenyewe H Baba akiwepo pamoja na hao wasanii, azungumze wazi na athibitishe kwamba yeye ndo aliandika, na huku baadaye akasema na yeye Mocco Genius sasa na Marioo wamwandikie na yeye nyimbo yake mojawapo ili angalau iwe 50-50. Ikanirudisha nyuma kwamba huenda H Baba ana roho nzuri kiasi hiki, anatoa nyimbo kali ambazo huenda zikawa zinazidi hata baadhi ya nyimbo zake, lakini hataki azitoe yeye, watoe wasanii wengine kwa sababu altitude ya Harmonize au Awilo Longomba pamoja na yeye, anasema ni nyimbo yake kabisa, idea ya kwake na aliiandika yeye, lakini aliamua kumpa mdogo mtu. Imeleta kelele sana. Saizi tupo kwa Mocco Genius na Marioo. Unadhani kuna ukweli gani kwenye kauli hii ya H Baba?
Wanasema Waswahili mfamaji
Haishi kutapatapa.
alikuwa anataka kurudi tena mjini. Mimi naweza nikasema hiyo ndo kauli yangu ya kwanza, kwa sababu siku zote imekuwa hivyo. Kwanza afu ananichanganya. Aliandika nyimbo ipi Mimi Nawe, original au remix?
Au remix. Hapo na mimi ndo nimeshindwa kuelewa sasa.
Sasa hapa inabidi tumtafute Hatua TV, tumtafute Mocco Genius atujibu, au yeye mwenyewe H Baba pia, japo tutakuwa tunampa airtime atujibu aliandika nyimbo gani, original Mimi Nawe au remix? Maana ukisema remix maana umeandikia wote mashairi.
Ameandika kwa Marioo na ameandika kwa
Umemwandikia Mocco Genius. Yeah. Hebu hapa mwambie anatuchanganya kidogo. Sio anajifanya anataka kurudi mjini kwa style hiyo, atuambie aliandika hii Mimi Nawe ipi, OG au remix? Alafu speaking of attitude, anasema aliandika yeye, mimi si na Awilo Longomba ulimwandikia.
Na yeye sema yeye ndo alimtafuta huyo kwa sababu Harmonize hakuwa na mawasiliano naye kabisa.
Jamani, hivi mtu anawezaje kuwa na mawasiliano na Yemi Alade? Huyo Yemi Alade ashafanya kazi na Awilo Longomba. Si umeelewa? Alafu ashinde kukosa mawasiliano na Awilo Longomba. Si unanielewa?
Lakini sisi tukawa tunachukua tu haki ya H.BABA huko.
Hapana, mimi na appreciate yeye kushirikishwa kwenye ile ngoma. Sawa, lakini kuniambia kwamba ilikuwa ya kwake uongo. Mashairi aliyoandika yeye ya kwake ndio ile. Kutaja tu majina H.BABA baba maana hamna shika kamata mimi huna unajua wewe. Lakini hapo nitakubali. Shairi la kwake aliandika yeye aliandika. Sijui umeelewa? Hilo nakubali, sikatai. Lakini akija kwenye speaking of Mocco Genius atuambie aliandika ipi, original au hii remix alofanya na Marioo. That's it. Cha pili, unajua kitu kimoja, ngoma of course ni kali. Nadhani ni ngoma inaweza kaa ukikusanya ngoma zake zote, ukiacha ngoma yake ya zamani ya H.BABA iliyomtambulisha ile. Mi mpenzi wangu bubu, maana ndo ngoma pekee ya H.BABA ambayo unaweza kusema ndio iliyomtambulisha ndo mpaka kesho. That's why ana struggle. Japo ana nyimbo fulani nzuri nzuri amewashirikisha watoto fulani wanacheza cheza wengi. Mama kama ma dancers, yeah. Ni nyimbo nzuri sema kwa sababu ya uchawa wake, kwa sababu ya poor creativity, video mbovu. Quality ya video ni mbovu. Video nzuri la quality yake mbovu. Alafu pili, promo hajui kwa sababu anategemea uchawa ndio aweze kufanya promo. Hiyo hela uchawa ndio aende nayo studio. Hiyo hela ya uchawa ndio ale. That's why ngoma yake iko kapuni, lakini bonge moja la ngoma.
Au watu wameacha kufuatilia mziki wake, sasa wanafuatilia.
Yes, uchawa wake. Si umeelewa? Ila bonge la Afropop, bonge moja la Afropop ameitoa. Lakini kwa sababu yeye amedili zaidi, amewekeza zaidi kwenye uchawa kuliko kuwekeza kwenye muziki wake. That's why ngoma yake iko kapuni. Lakini mimi naifahamu vizuri sana. Watoto wanacheza sana, watoto wa shule anapika pika sijui nyama, sijui ubwabwa, sijui nini. Ila bonge moja la ngoma. Kwa speaking of that, yeye kama alikuwa anakusudia kurudi mjini kwa kutumia njia ya Minawe song, sawa, tamuelewa. Ila kuhusu kuandika basi atuweke wazi aliandika ngoma ipi, original au remix. Alafu cha pili, unajua bwana mimi hawa watu wananichanganyaga sana. Yani speaking of Baba Levo, speaking of H.BABA, yani watu ambao wananichanganya sana kwa sababu hivyo unajua ogopa sana huu ugonjwa. Huu ugonjwa yani kuwa kupe. Unajua unaweza kukuta unadandia sehemu ambayo hata hakuna hata damu. Sijui umeelewa? Unaenda unadandia sehemu ambayo damu hakuna.
Kama H Baba anatumia nguvu na ana WCB.
Hebu angalia wenzie. At least hata wenzie ni machaga kidogo. Mwijaku, Baba Levo. At least wanadamu wachawa ambao hata endorsement wanapata.
Unapata na
Sijui umeelewa? Sasa ukiona wewe huli mpaka ubweki. Yaani ukibweka ndo unakula, usipobweka huli. Mzee angalia sana.
una hatari.
Alafu kibaya zaidi kinachoniumiza mimi kwa hao watu. H Baba, Baba Levo, sijui Mwijaku, unaenda unajidandia kwa watoto wadogo. Watoto ambao kwenye industry wamekukuta, you are a father to him. But saizi eti ndo ule. What the meaning of that?
Baba Levo anamuita babake kabisa Diamond Platnumz.
Tena sio babake anakufuru kabisa kusema Mungu. Anakwambia angekuwa yeye mjamzito, angekuwa mwanamke angemzalia mtoto. That's a shame. Mtu uko kwenye industry miaka 15. Anakuja kunanilia mtoto kwenye industry ya miaka 10, sijui 6, sijui 7, sijui.
Mchawi pesa.
Ashida sio hiyo, mbona mwanzo mlipata hela? Hivi kuna watu walitengeneza hela kipindi kile kama kina Mr. Nice.
Yes.
Kuna watu walitengeneza hela kipindi kile kama kina nanilio. Mbona kina Marehemu Mangwea waliweza kutengeneza hela ndefu sana. Napenda lifestyle ya Chege na Temba plus nature.
Yeah. Yes. Heshima pale pale.
Chege, Temba, nature. Wale heshima yao iko pale. Si umeelewa? Speaking of that, ushakuta wale wanajikomba komba ovyo ovyo.
Ni ngumu.
But wanavyochagua kazi, kazi, tufanye kazi. Bado still ni wakonge, lakini still wanaamini kwamba kazi ndio itakayowatoa. Lakini sio uchawa. Unafikiri wanashindwa kufanya uchawa wale?
Ni chap kwa haraka.
Sasa alafu yani mimi kinachonikera kwa jamaa, ndio maana sipendi kuwaongelea. Kwamba ukiangalia wao waisha take over this game of Bongo Flava, afu akaa kwenye piki fulani, afu walikutanishwa na watu mashuhuri sana ambao walikuwa mwanzo msanii wa kawaida unaanza anza huwezi kumgusa. Mtu kama Master P Funk, kina Mkubwa Fella, marehemu Abdu Bonke, kina Ruge, kina nani Babu Tale. Yaani ni watu ambao walikuwa,
Wanaishi.
ila saa hizi eti wao ndo mpaka walambe miguu mtu ndo. What the meaning of that? Hebu tuachane na hawa watu bwana. Hapo alipotoka amepata endorsement ya Wasafi. Ile kampuni ya kubeti ya Wasafi ile. Mpaka leo ana endorsement gani mpya niambie? Zaidi zaidi aendelee kulamba miguu ya Diamond, arushiwe hela ya vocha ndo wale.
Ana endorsement mpya. Lakini angalia.
Na design kama Diamond hajali sana kuhusu yeye.
Na
Unajua Diamond anajua kabisa mtu wangu loyal ni Baba Levo.
sasa na mwanzo alimkusanya na Mwijaku ili wamuue Harmonize, sasa washamtema yule.
Shauri.
Sio umeelewa? Mbona mwanzo sasa hizi kila siku endorsement haziishi?
Naam.
Kila siku ana sign endorsement.
China zaidi.
Sasa sasa wako China na ile kampuni ya usafirishaji. Sio umeelewa?
Unadhani kitu gani ambacho kinakosekana kwa H.Baba?
H.Baba kwanza nasema poor creativity, afu hajitambui. Angejitambua angekuwa mbali na wenzie. Hajitambui.
Anasema anajenga kwao, wanawekeza sana.
Shida sio nani ambaye hajengi babu? Shida sio kuwekeza. Kwani mwenyewe sina uwanja wa kujenga?
Yes.
Na kimshahara changu cha 150,000 hiki hiki, lakini sinaweza nikajenga nikijiwekeza. Sasa kujenga sio kumtembea mtu. Kuna nani ambaye hajengi? Mbona huyo Harmonize kabla ya kuondoka Wasafi, si alikuwa na nyumba karibia 4 sijui 5 alizoziuza kulipa deni. Sasa mtoto mdogo anakuwa na maendeleo kuliko yeye. Yaani kinachokuwa kwamba hajitambui. Angejitambua angekuwa mbali na kama wenzio walivyo.
Unadhani alifanya kosa kuondoka Konde?
Wala hakufanya kosa kuondoka Konde Gang. Yaani mimi kwangu hakufanya kosa na wala hakuwa sahihi kuwa Konde Gang.
Kuwepo.
Yani uwepo Konde Gang kwake ya kwanza ulikuwa hauna faida kwake na ulikuwa hauna faida kwa Konde Gang. The same to size alivyoondoka kwenda Wasafi hakuna faida kwake. Nikuulize swali, anaingizia Wasafi shilingi ngapi?
Ni issue. Ni ngumu sana. Ukiangalia hata influence yake inazidi kushuka.
Sasa unafikiri ni rahisi mtu kuweka hela kwako wakati influence yako kwa people imeshuka?
Shuka.
Sasa huyo mtu alivyokuwa Konde Gang alikuwa na influence gani?
Pia ka.
Alivyotoka Konde Gang amepunguza nini? Kwanza ndo watu wametoa mahiti sasa hizi ndo yameshika manambari moja huko duniani. Sijui unaelewa, watu ndo wameshinda na matuzo kabisa. Wengine wanaweza kuona walikuwa kama ni makupe, walikuwa pale kama machawa fulani hivi ambao walikuwa pale kwa ajili ya kurudisha nyuma kimuziki. Kwa hiyo sasa hizi ni rahisi Diamond kuwekeza hela kwa Baba Levo kwa sababu anaamini inaweza ikarudi kwa kuropoka.
Naam. Na haogopi
Na influence yake kwenye midomo ya watu haikauki. Kwa sababu sasa hizi hebu niambie nyie waandishi wa habari, mmeitwa kwenye interview, H Baba, Baba Levo mtaenda kwa nani?
kubwa. Ah, Baba Levo.
Kwa nini?
Kwa sababu atazungumza mambo yanayoeleweka na ana ushawishi saizi.
Si umeelewa? Kwa nini msiende kwenye H Baba? Kwani H Baba hayupo?
Ah.
Si msanii mkubwa? Si chawa yule? Haya, tuondoe Baba Levo. Kuna Mwijaku, kuna H Baba. Kuna interview inahitajika, mtaenda kwa nani?
Kwa DC Mwijaku.
Kwa nini DC Mwijaku na sio H Baba?
Kuna content. H.Baba, saizi bwana. Tatizo unajua kinachokuja kumwangusha H.Baba ni kwamba akishapata heshima kubwa sana design kama anaivunja kwa kutumia nguvu sana.
Swali langu la mwisho. Kuna Mr. Mwanya pale au kuna Stan Bakora, kuna H Baba. Interview mtaenda kwa nani?
Teacher, acha kunigombanisha na.
Sikugombanishi, ila nakwambia uhalisia. Ujue kwamba anazidiwa influence hata ukimweka. Kuna yule conductor yetu, yule conductor wa daladala Joti, anaenda kufanya na Joti yuko TV sasa hivi na EFM.
Yule mwamba yule ndugu yenu yule.
Yule ukimweka hapa sasa hizi na H Baba watu watamkimbilia yule. Maiki zote zitaelekezwa kwa yule chali. Kwa sababu ataonekana na content na ataongea content kuliko H Baba. So huoni kama hiyo ni fedha? Influence yako imeshuka kiasi hicho afu bado unaendelea kuropoka ropoka tu hapa chape cha lololo. Nini? Kaa tulia. Kama umejiwekeza, umejenga, fungua biashara zako, simamia, endelea na mambo yako. Mziki umekushinda, jifungie chumbani, endelea na mambo yako, fanya biashara nyingine. Si umeelewa?
Yep.
Hivyo utaendelea kuishi mjini. Ila sio kila siku pecha pecha. You are nothing to the people. Hawataki kukusikia wewe. That's why sasa anakuambia nimeandika Minawe EP original remix.
Wimbo au remix.
That's the question.
Alipost ni remix, labda kawaandikia wote aliyokuja.
Asubutu ndio kuandika. Ameshindwa hata promo aje hiyo. Sema tu alikuwa anatafuta kiki ya kuweza kurudi mjini aongelewe basi, kwa sababu amejua ile ngoma of course ni kubwa na iko mjini.
Okay.
That's it.
Sasa hana jipya kabisa.
Ila hana jipya. Hana jipya mimi kwangu.
I say.
Na sio yeye tu, hao wote hawana jipya kwa sababu ni watu wa kuropoka ambao hawana contact. That's why ni rahisi kutafuna kinyesi chake. Yaani saizi anaongea hili, alafu kesho anakuja kurudia ile lakini kwa njia nyingine.
Kesho hilo hilo la
Yaani anasiliba huku. Sasa nini yeye?
I say.
Unahisi kuna mtu hapo? Hakuna mtu. The same tu yule mfano Baba Levo anakwambia, Harmonize sina shida naye, lakini huku unamwongelea vibaya, huku unamsiliba, huku unampaka mafuta. Ya nini? Kwa sababu wako siliba siliba. Sema watu
Ubora wa mtu unakuwa ni mkubwa mpaka hater anashindwa sasa hata hate nini.
na hiyo wewe inatokea. That's why hata H Baba sasa hizi alisema tutaona. Si alisema tutaona huyo mtu atafika wapi? Hana jipi. Yuko wapi sasa? Yuko wapi? Afu yeye muulize yuko wapi?
Kwanza.
Sasa Mwenzie yuko wapi sasa?
Lakini msema kweli H.BABA anasemaga hivyo.
Ukweli upi?
Anaandika ngoma.
Sijakataa.
Kaandika mimi na kaandika Altitude, watu wamemdhulumu Altitude Konde Gang.
Sijakataa. Inategemea
Wamemdhulumu pesa, haki yake.
makubaliano yenu yalikuwaje?
Na hajawahi kutuonyesha kila tukimdai kwenye interview. H.BABA, maandishi yako wapi? Eti familia, sitaki nini. Hivyo yani inakuwa ni ngumu hata namna ya kumtetea, simsilibi.
Yani nimekutana na kuna interview kubwa ya ina maokoto marefu. Let's say Hatua TV wananilipa pesa yangu labda 800,000 kwa kila interview ninayofanya. Alafu anakuja mtu ananipandia dawa hapa. Bwana tutakupa milioni 2 kwa kila interview. Unafikiri nitabaki Hatua? Najua ni chombo cha nyumbani, sitobaki. Naenda kudaka maokoto kwanza kule. Sawa? Sijui unanielewa hapo?
Kwa wali ili sasa ishie hapo.
Sasa si umeelewa? Kwa sababu tension issue ilikuwa sehemu moja tu. Mtu alikuwa anataka chakula, mkono ufike kinywani. Unajua kuna
Na ukiangalia kule walikuwepo wawili afuku,
huku nikitaka hela za haraka haraka 2000 5000 sikosi. Ila nikienda Hatua TV sawa wananipa 800,000 kwa kila interview, lakini sio ya kusubiri.
lakini hakusubiri subiri.
Inatoka in a systematic way. Sawa.
Okay, sio ghafla ghafla tu nimekusifia kidogo inatoka.
So nimekuja kwa mkurugenzi wa Hatua TV, oya mheshimiwa, na shida na 50,000 hapa. Shika hii hapa. No, that is not our makubaliano.
Ndio maana anasema dogo alikuwa bahiri.
Sasa si alikiri wazi dogo hela anayo, sio kwamba hana, anayo.
Anayo ila haitoki
Sasa afu kesho anakuja kuambia kule kuna njaa kule. Wewe. Haya watu wachukue lipi? Ushakuwa kinyonga. Vinyonga wenyewe siku hizi hawabadiliki. Anaona bora nibaki na ukijani wangu nitapata chakula kizuri nile nishibe. Kwa hiyo that's why ilikuwa ni ngumu. Hatua TV mimi nimekutana na hela ndio napewa pa interview, lazima nihakikishe interview yangu nimemaliza, ndio naenda kusign kwa deski, napewa pesa yangu. No shortcut. Sio bwana nipe 200,000 nikishafanya ile interview utanikata kule. Hamnaga hizo biashara hizi. Ila huku unakuja shika unataka 200,000 hii hapa.
Piga domo, piga domo.
Afu ndo uje sasa tena unakuja bwana kwenye mkataba tulisema shilingi ngapi? Milioni. Ushachukua 300,000. Haya 600,000 yako ilobaki hii hapa.
Unabaki hamna kitu.
Ila huku ilikuwa tufanye kazi. Tumemaliza kazi, choo mezani, anguka saini yako, chukua mzigo wako.
Alafu cha ajabu dogo hajawahi kumuongelea popote. Hana muda.
Mimi alikuwa hana impact kwake. Hana positive impact wala hana negative.
Negative wewe. Kwamba umeondoka sawa, ondoka uniharibie.
Na kingine akili kubwa. Ndio maana ime run off. Ayayusi akiendelea kuongelea atampa ya time. Mfano mzuri, Kajala saizi yuko wapi?
Brother.
Toka dogo ameacha kumuongelea, yuko wapi saizi?
Yes, na alisema hivyo kwamba mimi nisipoongelea nyie mnapotea.
There is a meaning. Kwa ili mtu aende mjini lazima asemwe. Saizi si amekwambia ameandika Minawe. Amesema remix sijui ndo aloi post. Maana hatujui ni remix au original. Muda sio mrefu hatukai utasikia ameandika single again.
Single again ilikuwa idea yake.
Kwa idea yake single again. Kama sio single again atasema nitaubeba. Wewe subiri hapa stop.
Aise.
Au hapa muda sio mrefu utasikia wale mimi ndo niwaunganisha warudiane.
Na Rayvanny niliambia wamalize tofauti.
Kwa hiyo mtu anatafuta pa kudandia, wapi nikasimame, wapi nikae. Yanakwambia kifo cha nyani.
Miti yote uteleza, kwa hajajua ni mti gani utakaonasa.
That's sasa hizi akiangalia huku wenzio wako China, huku macha wenzio wako China. Kumbuka hawajalipa nauli hata 100.
Hata shilingi na kila kitu mpaka misele kule China.
Wamelipiwa hoteli na hoteli na kule. Wako wapi? Wako wapi? Yeye.
Mwanza. Aise, shukrani sana Ticha Kwanza, shukrani kwa kukubali kumzungumzia huyu mtu na najua hupendi machawa, tutazidi kukusumbua, tuie radhi kwa sababu ndo game yetu. Una kipi cha kuongezea kwenye mazungumzo ambayo Ticha ameyaweka hapo wazi? Tuachie kwenye.
Kubwa zaidi mziki mzuri yani umetambulishwa Alikiba.
Okay.
Tusikilize, tuachane na macha.
Ticha anakuambia kikubwa saizi ni mziki mzuri wa Alikiba, tusikilize Young Killer, yes, to review, alafu tuachane na machawa.
Na kuna albamu ya Young Killer pia tuireview.
Anyway, tutarudi hapa pia siku nyingine, muda mwingine. Endelea kutunga mkono, usisahau kusubscribe na kutufuata katika mitandao ya kijamii. Hatua TV with you everywhere.